Karibisha katika ibada yetu hii ya kipekee ya siku ya Alhamisi katika kanisa la Tanzania Multinational Believers Church.
On behalf of the woman of God, Prophetess Lucy Hannah, we would like to welcome you all at God's House of Victory.
Kwa niaba ya nabii na mtumishi wetu Lucy Hannah, tunapenda kukukaribisha katika nyumba ya Mungu ya ushindi.
As the word of God says
Kama neno la Mungu linavyosema
in 1 Corinthians chapter 15 verse 57,
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57,
our victory in Christ Jesus is always from glory to glory to glory in Jesus' name.
ushindi wetu katika Kristo Yesu daima ni kutoka utukufu hadi utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu.
So today, in a special way, we are going to win every battle in every aspect of our life from glory to glory to glory in Jesus' name.
Na siku hii ya leo ya kipekee tutakwenda kushinda vita zetu zote kutoka, na tutaenda kushinda katika utukufu hadi utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu.
I would like to welcome you all. Welcome to our special anointing service.
Napenda kuwakaribisheni nyote, karibuni katika ibada yetu ya upako siku hii ya Alhamisi.
And viewers all over the world who are joining with us, who are with us in this service, welcome to our special anointing service.
Na wale watazamaji wetu duniani kote ambao wameungana nasi, tunapenda kuwakaribisha katika ibada yetu hii iliyobarikiwa ya Alhamisi.
Now let us go before the Almighty God.
Sasa twende mbele za Bwana,
Let us thank Him for this day. Let us thank Him for this, our first special anointing service.
twende tukamshukuru kwa siku yetu hii ya kipekee ya ambayo imebarikiwa siku ya Alhamisi,
And let us thank the Almighty God for using the woman of God, Prophetess Lucy Hannah, to prepare this service for us, His children.
na tuweze kumshukuru Mungu kwa kuweza kumwandaa nabii na kiongozi wetu Lucy Hannah siku hii ya Alhamisi ambayo atakwenda kugawa vifaa vilivyobarikiwa,
And as it is this, we are going to receive the anointing faith tools. As we are going to receive the faith anointing tools.
na tutakwenda kupokea vifaa vilivyobarikiwa
So, as it was written in the Bible,
kama ilivyoandikwa kwenye Biblia,
in the story about Moses
stori ya Musa
and the burning bush, na msitu unaowaka moto.
na
When you went to the presence of the Almighty God,
alipokwenda kwenye uwepo wa Mungu,
because it was the holy place,
kwa sababu
when she'll come to usher us in this service, she will use that Ephesians chapter 1.
atakapokuja kwa ajili ya ibada ataitumia Waefeso sura ya kwanza.
So read it carefully
Ulisome kwa umakini
by the help of the Holy Spirit,
kwa msaada wa Roho Mtakatifu
so that you may understand the word of God and what the Almighty God wants to speak to us and what the Holy Spirit wants to talk to us through Ephesians chapter 1.
ili uweze kuelewa na kuweza kuelewa Roho Mtakatifu alitaka kuongea nasi kwa kupitia Waefeso sura ya kwanza.
And as you be meditating
Utakapokuwa ukitafakari
in each and every word in Ephesians chapter 1,
kila neno katika Waefeso sura ya kwanza,
anywhere that you, as the Holy Spirit will be ushering each and every one of us differently.
wakati unapokuwa unasoma, Roho Mtakatifu atakuwa akimhudumia kila mmoja kwa utofauti.
So in the middle of it, if you get a prayer,
Ukiwa katikati, kama ukipata maombi,
pray with it.
omba nayo.
If you get any prayer that Holy Spirit will be ushering in your heart, just use it to connect to the anointing in this place and to connecting to the anointing that the whole Almighty God and the Holy Spirit will be ministering in this place.
Kama utapata maombi yoyote au Mungu atakuwa akikusemesha kwenye moyo wako kwa kupitia Waefeso sura ya kwanza, endelea kusoma na uweze kujikonekti na uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Victory in Christ Jesus
Ushindi katika Kristo Yesu
is always from glory to glory to glory in Jesus' name.
daima ni kutoka utukufu hadi utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu.
Let us continue with the meditation prayer.
Tafadhali muendelee na kutafakari.
I hear a sound, the rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere. Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again. I hear a sound, yeah.
There is a shaking, mighty power of the sovereign God is moving.
The mighty power. Every dry.
As sister is saying,
Nadhani mmesikia kile dada alichokuwa nakisema
that every day I've been coming to church,
kwamba kila siku nimekuwa nikija kanisani,
but today there is a special grace that God is going to give it to us.
lakini leo kuna neema ya kipekee ambayo Mungu anaenda kuachilia kwetu.
Somebody say for free.
Mungu anasema mtu aseme bure kabisa.
Somebody say for free.
Mtu aseme bure kabisa.
Somebody say for free.
Mtu aseme bure kabisa.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
When you go to witch doctors, hello?
Unapoenda kwenye nyumba ya mchawi, hello,
You are pretending that you never go there.
mnajifanya kama vile hamjawahi kwenda.
Eh? You're acting like you never go there. Tell your neighbor, I know you have been somewhere.
Mnajifanya kama vile hamjawahi kufika. Mwambie jirani yako, najua ushawahi kwendaga sehemu.
Eh? This life, my dear.
Kwenye maisha haya jirani.
Me growing up, I used to hear people visit witch doctor, people visit witch doctor.
Mimi nikiwa nakuwa nilikuwa nasikia watu wanaenda kwa mganga, wanaenda kwa mganga.
And I used to ask myself, why?
Nikawa najiuliza hivi kwa nini?
That man is very scary.
Huyu mtu anatisha sana.
How would somebody enter that house?
Inawezekanaje mtu akaingia kwenye hiyo nyumba?
As a child, I would say, the way I see the movies, very scary.
Kama ninavyoona kwenye movie inatisha sana.
But my dear, growing up, hey, life can bring scarier things than the witch doctor himself.
Lakini nilipokuwa nakuwa nikagundua kwamba maisha yanaweza kuleta kitu ambacho cha kutisha zaidi kuliko mganga mwenyewe.
There is a way life might slap you to the point you see that witch doctor house like a palace.
Kuna njia ambayo maisha yanaweza kukuchapa mpaka uone ile sehemu ya mganga kama vile nyumba ya mfalme.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, your neighbor is laughing.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako,
Tell your neighbor, there are times life will slap you.
mwambie jirani, jirani kuna muda maisha itakupiga sana.
Witch doctor house will look like a palace.
Yaani nyumba ya mganga itaonekana kama vile ya mfalme.
If the witch doctor will tell you, drink 1 gallon of urine, you drink it. It will taste like soda.
Mganga akikwambia kunywa mkojo utakunywa kama vile soda.
Reduce the volume, reduce the volume. You see that? I used to ask myself, how can somebody drink urine?
Unaona hivyo?
How?
Nikawa najiuliza hivi inawezekanaje mtu akanywa mkojo?
When I was a child, how is this happening?
Nikawa nasema inawezekanaje?
My dear, life can slap you.
Nikagundua kwamba mpendo wa maisha yanaweza kukuchapa vibao.
Life can mix you up. You look at urine like it is soda.
Maisha yanaweza kukuchanganya ukaona mkojo kama vile soda.
If this witch doctor will say, drink all of it, you would swallow it and you will not even feel it is urine.
Na mganga akikwambia kwamba imeze yote unaweza ukanywa na vile au kuja kama ni mkojo.
So tell your neighbor, don't pretend you have never even thought about it.
Mwambie jirani yako usijifanye kama hujawahi kufika, hujawahi kuwaza.
Jesus said, even if you have thought about it, it's already, you are in it.
Yesu anasema hata kama ukiwaza tu tayari ushafika.
And tell me one time somebody has not offended you and this person looks at you and continue to get fat and you are continuing. Yeah, if I would know a strong witch doctor to be this person. Tell me, you have never encountered that offense.
Jiulize tu mwenyewe kama unakuwa unajua kuna muda umekutana nao unasema ningekuwa naweza kumjua mtu kama huyu.
Huh? Tell me you've never, somebody is telling you, I want to take your husband, I want to take your wife, and then you go to your pastor is saying, forgive, forgive.
Mtu anakuambia nataka nichukue mume wako, nataka nichukue mke wako.
You say, is there no witch doctor who can fix this woman for me very quick?
Alafu unaenda kwa mchungaji anakuambia msamehe, samehe, samehe. Unamwambia hivi? Hapo unakuwa unaanza unasema hivi hakuna mganga ambaye anaweza kumtengeneza huyu mtu vizuri kabisa.
Hello? So you have thought, eh?
Kwa hiyo tayari ulishawazaga hayo mambo.
I know.
Najua.
Tell your neighbor, I know.
Mwambie jirani yako najua.
Don't hide.
Usinidanganye.
Don't hide, eh?
Usifiche.
Like somebody will even threaten you.
Mtu anaweza akakutishia.
I even have received a message from any person, I will deal with you.
Wangapi washapokea ujumbe kutoka kwa mtu anakuambia nitapambana na wewe.
I will deal with your family. Oh, I'll deal with you are my enemy.
Nitapambana na familia yako. Wewe ndo adui yangu.
You start worrying.
Unaanza kuogopa.
Are they going to reach me?
Wanaenda kunichawia
Are they going to? What are they going to do?
au wanaenda kunifanyia nini?
Eh? Tell me somebody has not received this message. If you have not received, you still need to live.
Niambie hakuna kama kuna mtu ambaye hajawahi kupokea huo ujumbe.
You still need to live.
Kama hujawahi kupokea maneno kama hayo, inabidi uendelee kuishi.
You think you are used of those enemies from this time that you send them status and you think you are their enemies will come to you and say, I will deal with you.
Mnadhani mmezoea wale watu maadui ambao wanakuambia wanakutumia kwenye status, wanakutumia vijembe. Kuna wale watu wanakuambia kabisa kwa mdomo, nitapambana na wewe.
There's an enemy that will tell you, I'll deal with your business.
Kuna adui anakuambia sasa nitapambana na biashara yako,
Eh? Out of offense.
kwa sababu tu amekasirikana na wewe.
So, once somebody says to you as a Christian that way,
Kwa hiyo mtu anapokuambia hivyo kama wewe Mkristo, kama wewe, kitu gani kinakuja moyoni mwako?
what comes into your heart? Because you cannot go to the witch doctor like the person goes.
Maana hauwezi kwenda kwenye nyumba ya mganga kama vile watu wengine wanavyoenda.
You cannot go and do what this person is doing.
Hauwezi kwenda na kufanya vile kama mtu mwingine anavyofanya.
They can go to witch doctors and stay naked and wake up.
Wanaweza kaenda kwa mganga wakakaa macho na kuamka,
But you, what do you do as a Christian?
lakini wewe unafanya nini kama Mkristo?
Please, somebody tell me from the audience.
Mtu anaambia tu kutoka huko watazamaji.
If somebody comes to you
Kama mtu akija kwako leo
and says, I will deal with you, and you know for sure this person is a person who will visit one witch doctor house to another to get you,
akakwambia nitapambana na wewe, na unajua kabisa huyu mtu anaendaga nyumba moja mganga hadi nyingine,
what will you do as a Christian?
wewe utamfanya nini wewe kama Mkristo?
What will you do?
Wewe utafanyaje?
Somebody tell me.
Mtu anaambia.
You know you're a Christian.
Wewe unajua wewe ni Mkristo,
You know you cannot visit witch doctor's house.
unajua hujawahi kwenda kwenye nyumba ya mganga, wewe unajua kwamba ni dhambi
You know that it is sin. And it brings God to jealousy when you do that.
na inamfanya Mungu awe na hasira unapofanya hivyo.
So as a Christian,
Kama Mkristo,
what will you do
wewe unahuaga unafanya nini au ungefanya nini kwenye hali kama hiyo
in order to make sure this person that has declared war to you,
ili uweze kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye ametangaza vita juu yako,
his war is not succeeding?
hiyo vita yake haitofanikiwe?
Please, somebody answer me.
Mtu anijibu kutoka huku mliokaa.
You want to answer?
Unataka kunijibu?
Please bring the mic to her. Please stand up and tell us, what will you do? Tell us, what will you do? Yes, this is good.
Tuambie ungefanya nini?
Nitamrudia Mungu wangu na kumwomba aniwezeshe kunisaidia katika hilo.
Keep the mic to her mouth. What will you do again?
Ungemfanyia nini?
Nitamrudia Mungu wangu kumwomba anisaidie katika hilo.
So you go back to God. How will you go back to God? While me, I'm already in Tanga right now, or in Bagamoyo. I'm in front of the witch doctor. How? Tell us, please. What will you do? How will you go back to God?
Tuambie ungewezaje kurudi kwa huyo mtu?
Kwa maombi na kufunga.
So you enter into fasting.
Kwa hiyo ungeingia kwenye kufunga.
Suppose you enter into fasting.
Je, kama ungeingia kwenye mfungo na siku ya kwanza tu huyu mtu akaja kabisa kwa macho kabisa kwenye chumba chako, ungefanyaje?
And day one, this person comes physically in your room. What will you do?
I'll keep on praying and know that God will intervene.
Oh, for sure.
Yes.
And you wake up the next day, your head, you have strong headache. You can't even pray.
Na siku ya pili unaamka unajikuta unaumwa kiasi kwamba hata kusali huwezi, ungefanyaje?
What will you do?
Yet hataweza kuniteteresha because namwamini Mungu bado
Your head is paining and knocking like headquarters.
Kichwa chako kinauma na kugonga gonga kama vile nyundo, hauwezi hata kuwaza vizuri, ungefanyaje?
You cannot reason everywhere.
Yes,
Oh, you say, I'm finished though.
no.
Au ungesema nimekwisha?
Still nitamkumbusha Mungu kama alivyookoa.
Eh? You say, Mama, please, I have something to confess. Eh? One sister at work said she will deal with me, and now I have this headache.
Ungeanza kusema kuna kitu inabidi nikwambie. Kuna mtu amenifuata, nimepigana naye usiku, sasa hivi naumwa kichwa vibaya sana.
Please, Mama, please. Oh, you say, let us wake up prophetess face.
Au unasema hebu tumwamshe mtumishi kwanza amke.
Please clap hands for our beautiful sister in the house of the Lord.
Mpigie dada yetu makofi.
Yes. The Truth is, we are living in the world where there are two powers.
Ukweli ni kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo kuna nguvu za aina mbili.
These two powers,
Hizi nguvu za aina mbili,
we are the products of these powers.
sisi ni uzao wa hayo hizo nguvu za aina mbili.
Our life is a product of these two powers.
Maisha yetu ni uzao wa hizo nguvu za aina mbili.
You will be as happy.
Unaweza ukawa na furaha,
You will be as blessed.
ukawa mwenye baraka sana, umebarikiwa,
You will be as prosperous and peaceful,
au mwenye mafanikio na mwenye amani sana,
depending on the results of this power.
na kwa kutegemea matokeo ya hizo nguvu.
This power rules the cities.
Hii nguvu inaongoza miji.
This power rules the nations.
Hizi nguvu ndo zinaongoza mataifa.
This power rules the families.
Hizi nguvu ndo zinaongoza familia.
This power rules our life.
Na hizi nguvu ndo zinaongoza maisha yetu.
I want you to look at your neighbor right now and say, neighbor, are you hearing that?
Nataka muangalie jirani yako sasa hivi. Mwambie jirani, unasikia hivi?
These powers rules the cities.
Hizi nguvu zinaongoza miji.
Tell your neighbor that these powers rules the cities.
Hizi nguvu zinaongoza miji.
These powers rules the nations.
Hizi nguvu zinaongoza mataifa.
These powers rules the families.
Na hizi nguvu zinaongoza familia.
Tell your neighbor, this power rules your life.
Na hizi nguvu zinaongoza maisha yako.
From the minute you're born, these powers have been fighting for your soul.
Pale tu unapozaliwa, hizi nguvu zinakuwa zinapambana juu ya roho yako, zinapambana juu ya hatima yako.
These powers have been fighting for your destiny. These powers have been fighting for your life on this earth and life after this earth.
Na hizi nguvu zinakuwa zinapambana kwa ajili ya maisha yako kwenye hii dunia na maisha baada ya dunia.
The minute you came into this world, the minute you are still the embryo,
Pale tu unapokuja duniani, au bado unakuwa bado ni kile kiumbe kiko tumboni,
these powers begin to battle for you.
hizi nguvu zinaanza kupigania.
Witchcraft does not begin by your enemy.
Uchawi hauanzi na adui yako.
Witchcraft begins the time when you're born.
Uchawi unaanza pale unapokuwa umezaliwa.
Tell your neighbor that.
Mwambie jirani yako hivyo.
Witchcraft does not begin with your enemy.
Uchawi hauanzi kwa na adui yako,
Witchcraft does not begin by your offender.
au uchawi hauanzi na mtu alikukwaza.
Witchcraft began from the day that you were born.
Uchawi unaanza ile siku ulipokuwa umezaliwa,
From the day that you're still in your mother's womb.
au ile siku ambayo bado upo tumboni mwa mama yako.
The workforce of darkness began.
Zile nguvu za kigiza zinaanza
The workforce of witchcraft began to fight for your life, to fight for your destiny, and to fight for everything that you do.
na nguvu za uchawi zinaanza kupigania maisha yako, kupigania hatima yako na kupigania kwa kila kitu unachokifanya. Maisha yako.
There is no witchcraft on hell or on this earth that will be formed against you and prosper.
Hakuna uchawi wowote huko kuzimu au hapa duniani ambao utaweza kutengeneza juu yako na kufanikiwa.
Once you're able to defeat the enemy that you cannot see,
Kama utakapoweza kupigana na yule adui ambaye haumuoni
defeating the enemy that you see
na kumshinda yule adui ambaye unamuona, itakuwa kama vile maji.
will become like water. We're waiting for people to say, I will deal with you.
Utakuwa unasubiria wale watu wakwambie nitapambana na wewe.
Like our sister to begin to fast against those powers.
Kama dada yetu alivyosema nitaanza kufunga.
We are waiting for people to say, I will deal with your family.
Mtu anasema nitapambana na familia yako.
For you to realize there is warfare.
Wewe utakapotambua kwamba kuna vita, wewe utakapotambua kwamba kuna nguvu za aina mbili, na kutambua kwamba kuna nguvu za giza.
For you to realize there are two forces. For you to realize there is darkness forces. We are waiting for somebody to fall.
Tunakusubiria mtu aanguke, tunasubiria mtu aumwe,
We are waiting for somebody to be sick. We are waiting for somebody to go astray.
tunasubiria mtu akosee, ili tuweze kutambua kwamba masaa 24
For us to realize that 24 hours there is a force that is working consistently against us.
kuna nguvu inayofanya kazi kinyume na sisi.
If you have to wait for that time, if you have to wait for a physical threat,
Kama inakubidi usubirie huo muda, kama unataka kusubiria ile kuchukizwa kwa muda huo,
for you to realize that I need to fast, for you to realize that I need to seek God, for you to realize that I need to seek the power of God.
ili uweze kutambua kwamba inabidi nifunge, nahitaji kumtafuta Mungu, na kutambua kwamba inabidi kutafuta nguvu ya Mungu.
My dear, my sister, my brother, even if you go and fast, that person will finish you.
Dada yangu, ndugu yangu, kaka yangu, hata ukienda kufunga kwa miaka, huyo mtu atakumaliza.
Tell that to your neighbor.
Mwambie hivyo jirani yako.
Say, neighbor, are you listening to that?
Mwambie jirani, unasikia hiyo?
If you are waiting for a physical neighbor,
Kama unamsubiria jirani atakayekuja kukuambia kimwili, ili uweze kufunga, ili uweze kumtafuta Mungu,
for you to fast, for you to seek God, for you to know there is power that is contrary,
au uweze kutambua kwamba kuna nguvu ambayo iko kinyume, jirani tayari ushashindwa.
neighbor, you're already defeated.
24 hours.
Kwa masaa 24
We are living in a warfare.
tunaishi kwenye vita.
24 hours.
Kwa masaa 24 hatima zetu zipo kwenye vita.
Our destinies are in warfare. 24 hours.
Kwa masaa 24 biashara zetu ziko kwenye vita.
Our businesses are in warfare. 24 hours.
Masaa 24 afya zetu zipo kwenye vita.
Our health is in warfare. And yet, we are waiting for somebody to come and tell us how witch you for you to realize that.
Na bado tunamsubiria mtu aje atuambie kwamba nitakufanyia uchawi ili wewe uweze kutambua.
Reposika. Break that spirit in the name of Jesus.
Vunja hiyo roho katika jina la Yesu.
Somebody say, I break that spirit in the name of Jesus.
Mtu aseme ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu.
I break that spirit in the name of Jesus.
Ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu.
I break that spirit in the name of Jesus.
Ninaivunja hiyo roho katika jina la Yesu.
That spirit of ignorance of the spiritual things.
Hiyo roho ya ujinga, ya mambo ya kiroho.
That spirit of ignorance of the spiritual warfare.
Hiyo roho ya ujinga ya vitu vya kivitu.
I break it right now.
Ninaivunja sasa.
I break it right now.
Naivunja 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 sasa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. It is the trick of Satan
Kama ni njama ya shetani
to keep you ignorant of the matters of the spirit.
kukufanya uwe mpumbavu kwa vitu vya kiroho.
He knows if you do not know him, you cannot fight him.
Anajua kama usipomtambua hauwezi kumshinda.
It is his technique.
Hiyo ndo njia yake.
It is what he does.
Hiko ndo anachokifanya.
It is who he is.
Yeye ndo jinsi alivyo, kukufanya uendelee kuwa mpumbavu.
To keep you ignorant. I stay in my room.
Nimebakia chumbani kwangu
Every time night when I'm praying or I'm not sleeping,
kila wakati ninapokuwa naomba au wakati sijalala,
I will hear people busting bottles because my house is in the main road. How do you say that in Swahili?
njia panda.
Njia Panda, yes.
Nitasikia watu wakipasua vyupa kwa sababu nyumba yangu ipo njia panda.
I'm in my room. Sometimes I'm reading my Bible.
Wakati mwingine nakuwa nasoma Biblia
Sometimes I'm just listening. Sometimes I'm just doing my thing.
au wakati mwingine nasikiliza nyimbo za kuabudu, nafanya vitu vyangu, nasikia watu wanavunja vyupa.
You hear people busting their bottles. And for me, to be honest, I always feel like laughing.
Wakati mwingine nakuwa natamani hata kucheka,
Because I'm looking at these people.
maana nakuwa nawatazama hawa watu.
What type of power is that? You have to sneak in the middle of night and wait for everybody to sleep so that you may break that bottle.
Ni nguvu gani hiyo? Ni nguvu gani hiyo ambayo inakuwa inakufanya uende usiku ujiibeibe ukavunje chupa?
You just sit and you hear outside.
Unalala tu unasikia mtu amepasua kitu.
If some of you are sleeping in my room, you say, hey, they have come for me.
Mtu mwingine kama umelala chumbani utaweza kusema wamenifuata sasa mpaka huko.
But me in my heart, I'm not surprised.
Lakini mimi moyoni mwangu nakuwa sishangai.
I'm not even shocked.
Hata sishtuki.
Because I know that there is a power of darkness that exists.
Kwa sababu nakuwa najua kuna nguvu ya giza inayofanya kazi.
Whether I know it, whether I feel it, whether I do not feel it, I must remain in warfare 24/7.
Nijue au nihisi au sijaihisi, lazima niendelee kubaki kwenye vita kwa masaa 24.
I do not wait for something to happen for me to know that I need God.
Sisubiri mpaka kitu fulani kitokee ili nijue kwamba namhitaji Mungu,
I do not wait for me to see irizi in my business.
au nione mpaka nimetoa irizi kwenye biashara yangu
For me to know that there is darkness that is after my business.
ili nijue kwamba kuna giza nafuatilia biashara yangu.
I do not wait to see irizi on my chair.
Sisubiri nione irizi kwenye kiti changu.
For me to know that there are people who are against me.
Nisubirie nijue kwamba kuna watu ambao kinyume na mimi.
The Bible tells me 24 hours.
Biblia inaniambia kwamba kwa masaa 24 Yesu anasema
In fact, Jesus said, pray at all times.
ombeni kila wakati.
What did Jesus say? Pray at all times.
Yesu kwa nini alisema tuombe kila wakati?
Be alert at all times.
Kuwa macho kila wakati, funga kila wakati, amini kila wakati,
Fast at all times. Believe at all times. Stay at all times. Be on watch at all times.
kuwa macho kila wakati, kwa sababu haujui siku
Because you do not know when or the time.
au saa.
Don't wait for you to receive a text message
Usisubiri mpaka upokee ujumbe wa simu au mtu amtumie ujumbe mume wako
from a woman texting your husband that I do not for you to believe that your marriage is in warfare.
ili uweze kutambua kwamba ndoa yako ipo vitani.
This is a cry of many people.
Hiki ndio kilio cha watu wengi.
By the time you realize that,
Mpaka atakapotambua tayari umeshakwisha.
you're finished. They've already done what they want to do.
Washafanya kile wanachokitaka kufanya.
Always know, no matter how happy you are,
Muda wote gundua tu kwamba sio kila, haijalishi kitu, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, haijalishi una mafanikio kiasi gani,
no matter how good you are, no matter how prospering you are, always be knowledgeable of these two forces.
Kila wakati endelea kutambua kwamba kuna hizi nguvu za aina mbili.
The force of light, which is the force of God, and the force of darkness, which is the force of a destroyer.
Nguvu ya nuru ambayo ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya giza ambayo ni nguvu ya yule mharibifu.
Don't wait.
Usisubirie mpaka.
Always be conscious of that.
Kila wakati endelea kuwa macho na kutambua hivyo.
Do not wait until you have a bad dream
Usisubirie mpaka upate ndoto mbaya
for you to realize there are people that are after you.
ili utambue kwamba kuna watu wanakufuatilia.
Do not wait until you have a bad report of a doctor at the hospital
Usisubirie mpaka upate habari mbaya kutoka kwa daktari hospitali
for you to realize this. There is power that is after your health.
ili utambue kwamba kuna nguvu inafuatilia afya yangu.
As a Christian, as a believer, always be on alert.
Kama Mkristo, kama mwamini, kila wakati kuwa macho.
Jesus says, kesheni mki, kesheni mki.
Yesu anasema omba.
Why would Jesus say that?
Kwa nini Yesu aseme hivyo?
Because he knows the warfare is real.
Kwa sababu anajua vita hii ipo kweli.
The warfare is real.
Hii vita ipo kweli na iko kwa masaa 24.
And it is 24 hours. Don't wait to see to believe.
Usisubirie mpaka huo wakati ufike ili uweze kuona ndio uweze kuamini.
Believe the Bible.
Amini Biblia.
Believe what the word is telling you.
Amini kile ambacho neno linakuambia.
When the word of the God is telling you there is an enemy that is after your soul, believe it.
Biblia inapokuambia kwamba kuna adui anayefuatilia nafsi yako, wewe amini.
When the Bible is telling you that there is an enemy
Biblia inapokuambia kwamba kuna adui ambaye hauwezi kumuona, na huyo adui ni ana mamlaka, huyu adui ana nguvu.
that you cannot see, but this enemy is called principality. This enemy is called authority of darkness. When the Bible tells you that, believe that.
Biblia inapokuambia hivyo, amini.
This world is not our home.
Hii dunia sio nyumbani kwetu,
And because it is not our home, we will be in warfare until when we arrive at our real home.
na kwa sababu sio nyumbani kwetu, tutakuwa kwenye vita mpaka tutakapofika nyumbani kwetu.
This world is not our home.
Hii dunia sio nyumbani kwetu.
No matter how beautiful your marriage is,
Haijalishi ndoto yako ni ndoa yako ni nzuri kiasi gani, au una mafanikio ya kifedha kiasi gani, mwisho wa siku sisi hatima yetu haipo duniani.
no matter how successful financially you become, at the end of the day, we are not destined for this world. And so long as that we are not destined for this world, we will remain in warfare.
Na kama vile hatupo hapa duniani, tutaendelea kubaki kwenye vita, tutabakia kwenye maombi, tutabakia kwenye kufunga, tutabakia kwenye vita
We will remain in prayer. We will remain in fasting. We will remain in fighting against these powers and principalities until when we arrive at our real homes.
kinyume na hizi nguvu mpaka tutakapofika kwenye sehemu yetu.
You can give more for the Holy Spirit.
Mnaweza mkampigia Roho Mtakatifu makofi.
It is not our home.
Hapa duniani sio nyumbani kwetu.
Look at your neighbor and say, neighbor, no matter how beautiful you look right now, no matter how happy you feel right now, no matter how blessed you are right now, this world is not our home.
Mwangalie jirani yako na mwambie jirani, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani jirani, haijalishi una furaha kiasi gani jirani, haijalishi umebarikiwa kiasi gani jirani, hii dunia sio nyumbani kwetu.
And because it is not in our home, we will remain in fighting.
Na kwa sababu sio nyumbani kwetu, tutabakia kwenye hivi vita, tutabakia kwenye hivi vita, tutabakia kwenye kufunga, tutabakia kwenye maombi mpaka hiyo siku itakapofika, tutakapoitwa kwenye nyumba zetu za kudumu.
We will remain in warfare. We will remain in fasting. We will remain in prayer until when that day comes when we are called to our real homes. If you get tired to fight,
Ukichoka kupambana, unachoka kushinda.
you get tired to win. I'll repeat that again.
Nitarudia tena,
If you get tired to fight, you get tired to win.
ukichoka kupambana, utakuwa unajichokesha kushinda.
Our enemy is not threatened by the knowledge of your scriptures.
Adui yetu haogopi wewe unajua mistari ya Biblia kiasi gani.
Our enemy is not threatened by the PhD you're holding.
Adui yetu haogopi hata PhD ambayo umeishikilia.
Our enemy is not threatened by the church you attend.
Adui yetu haogopi hata kanisa gani unaenda.
Our enemy is not threatened by the tithe you're giving.
Adui yetu haogopi hata fungu la kumi kiasi gani unatoa.
Our enemy is frightened and threatened by when you know his tactics and his ways and fight him consistently.
Adui yetu anatishika na kuogopa, anatishika na kuogopa kwa kila wakati utakapokuwa umetambua njia zake na njama zake na kupigana nazo.
He hates
Anachukia sana
a Christian who knows about him.
Mkristo ambaye ameshajua kuhusu yeye.
He hates a Christian who is always positioning themselves for warfare.
Anachukia Mkristo ambaye kila wakati anakuwa amejiweka kwenye nafasi ya vita.
He hates a Christian that knows his authority.
Anachukia Mkristo ambaye anajua kuna mamlaka anachukia
He hates a Christian that is always seeking God's power and authority.
Mkristo ambaye kila wakati anatafuta nguvu ya Mungu na mamlaka, anachukia Mkristo ambaye anatembea kwenye mamlaka yake.
He hates a Christian that is walking on his authority. That is what the enemy hates.
Hivyo ndio ambavyo adui anachukia sana.
It does not matter if you know one scripture in the Bible.
Haijalishi kama unajua mstari mmoja kwenye Biblia,
As long as you are not trouble for him,
hata kama hauna shida naye, hatakuwa na shida na wewe, ataendelea kukushinda na kukushindia.
he will not be trouble for you. He will continue fighting you and defeating you. But once you know him, and once you are constantly sensitive that he's there,
Lakini utakapokuwa umeshamtambua na wakati wote utakapokuwa unapambana na kutambua kwamba yupo, kwa kutafuta uso wa Mungu kila wakati, kufunga kila wakati, kuomba kila wakati,
by seeking the face of God consistently, by fasting consistently, by praying consistently, by reading and connecting yourself with the power of God consistently,
kusoma na kujiunganisha kwenye nguvu yake kila wakati,
that is what he hates.
Iko ndo anachokichukia zaidi.
You become a problem.
Unakuwa kama tatizo kwake.
Somebody say you become a problem.
Hapo sema jirani anakuwa kama tatizo, unakuwa kama tatizo, unakuwa kama tatizo, unakuwa tatizo.
Somebody say you become trouble. You become trouble. He likes when he slaps you and you cry.
Anafurahia pale anapokupiga kofi na wewe unalia.
He likes when he touches your children and you cry.
Anafurahia pale anapogusa watoto wako na wewe unaanza kulia.
But let us look in the book of Ephesians 1.
Lakini hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Waefeso 1.
Let us look at what the Lord Jesus is carrying,
Hebu tuangalie kile ambacho Bwana Yesu alichokuwa anakisema,
so that we may know whom we have come to believe,
ili tujue kwamba tumekuja kupambana na nani,
and so that we may know the power that we have.
ili tuweze kujua ni nguvu gani tuliokuwa nayo.
That book of Ephesians,
Kile kitabu cha Waefeso,
all rule and authority,
juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani
power and dominion, and every name that is invoked,
na kila jina litojalo,
not only in the present age,
wala si ulimwenguni humu, bali katika ule ujao pia.
but also in the one to come. Verse 22.
Mstari wa 22, kama unaweza kuupigia mstari kabisa.
If you can underline, underline that. And God placed all things
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, na akamweka
under his feet and appointed him to be head over everything
awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake,
for the church, which is his body, the fullness of him who fills everything and in every way.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote na katika vyote.
He fills everything and in every way.
Ana ukamilifu, anakukamilisha kila kitu kwa kila njia, kila kitu na katika kila njia.
Everything and in every way. Into him all power was given.
Na kwake yeye kila nguvu alipewa, kila mamlaka alipewa, kila usultani alipewa,
All dominions were given. All authority was given. Above everything in this world, the Bible says, and the world to come.
juu ya kila kitu hapa duniani na hata ule ulimwengu ujao.
He exalted Jesus.
Alimweka Yesu.
Mean every dominion falls under him.
Hiyo inamaanisha kwamba kila ufalme utaangukia kwake, kila nguvu itadondoka kwake,
Every principality falls under him. Every darkness falls under him.
kila giza litadondoka kwake.
There is no power that can boast itself to be above the power of Jesus.
Inamaanisha kwamba hakuna nguvu yoyote inaweza kujitangaza kwamba inaweza kushinda kuliko nguvu ya Yesu.
You may not have your own power.
Unaweza ukawa hauna nguvu yako, familia yako inaweza isiwe na nguvu yake, lakini Biblia inasema utakapoenda kwa Yesu
Your family may not have their own power. But the Bible says once you come to Jesus, he has power that is above all principalities.
ana nguvu ambayo ni nguvu kubwa kuliko mamlaka yote, iko juu ya mamlaka zote, na haijalishi kitu chochote kitakachotokea, nguvu yake, jina lake, mamlaka yake itakuwa inafanya kazi sio duniani pekee, lakini hata dunia ile wakati ule ujao.
He has power that is above all dominions. And no matter what happens, his power, his name, his authority rules not only in this world, but the world to come. If you are connected to this powerful man,
Kama umeshajiunganisha na huyu mtu mwenye nguvu, Bwana Yesu Kristo, unatembea,
Lord Jesus Christ, you are walking. You are highly backed up
unakuwa na nguvu kubwa inayokufanyia kazi huko nyuma, kwa ile nguvu ambayo ni kubwa kuliko nguvu zote.
by the power that is above all powers. Please, evangelist, see somebody's outside. You are backed by all powers
Unakuwa unafuatishwa nyuma kwa nguvu zote
that is above all powers.
ambazo ni kubwa kuliko nguvu zote.
What shall you fear?
Uogope nini?
What shall you be afraid?
Kitu gani kikutishe?
If the Lord that you are serving,
Kama Bwana unayemtumikia
He's the Lord above it all.
ni Mungu juu ya vitu vyote, ni mfalme juu ya vyote,
He's the King above it all. He's the Savior above it all.
ni Mwokozi juu ya wote.
Who can scare you?
Nani akutishe?
Will a witch doctor scare you?
Je, mchawi atakutisha?
Will a nightmare scare you?
Ndoto mbaya atakutisha?
Will darkness scare you?
Au giza litakutisha?
This is the CV of Jesus right here.
Hii ndio Yesu anavyotuonyesha.
Ephesians, when you read that, if you read the whole Ephesians, it's a CV of Jesus.
Ukisoma ule wa Efeso 1 yote, hapa ndo Yesu anajidhihirisha.
You now that are in Christ,
Wewe na wewe ambaye uko sasa hivi kwenye Kristo,
your work is to believe in him
kazi yako ni kumwamini tu na kutambua kwamba na kuamini kwamba
and know that and believe that God exalted him above all things.
Bwana amemwinua yeye juu ya vyote.
God raised him above all things.
Mungu amemwinua yeye juu ya vyote, na kwake yeye nguvu zote za dunia hii na dunia ijayo vinamilikiwa hapo.
And unto him all powers of this world and the world to come belongs. What is going on there?
Kitu gani kinaendelea hapo?
Please, if you are here to the church, come inside.
Kama umekuja kanisani, naomba uingie ndani.
And I need an evangelist there outside. Daniel. Hallelujah.
Amen.
This is the God that we come to worship.
Huyu ndo Mungu tunayekuja kumwabudu.
This is the God that we have come to believe.
Huyu ndo Mungu ambaye tumekuja kumwamini.
This is the God that we have come to know.
Huyu ndo Mungu ambaye tumekuja kumtambua.
Believe.
Amini.
Your job is just to believe.
Kazi yako wewe ni kuamini tu.
Jesus is not asking you for your power.
Yesu akuulizii nguvu.
Jesus is not asking you for your authority.
Haya akuulizi umpe mamlaka.
Jesus is not asking you to go to your warfare yourself.
Au hataki uende kwenye vita yako wewe mwenyewe.
He says, believe.
Anasema tu wewe amini.
Believe in me.
Niamini.
Abide in me.
Jiunganishe nami.
Trust in me.
Niamini mimi.
How many of us do?
Wangapi tunafanya hivyo?
You had the response of my sister here represented many of our responses.
Umesikia majibu ya dadangu hapa ndo yanadhihirisha majibu ya wetu sisi sote.
When somebody come to me and scare my life through darkness, I go and begin to seek God. Why?
Mtu anapokuja anatishia maisha yangu kupitia uchawi au mambo ya kigiza, nakuwa naenda kumtafuta Mungu.
My question, why not seeking God before that person?
Swali langu ni kwa nini usimtafute Mungu kabla huyo mtu hajaja?
When a person comes to me, I'll fast.
Au unasema huyu mtu atakaponiambia ndo nitaanza kufunga.
My question to you, why not fast before that person?
Swali langu ni kwa nini usianze kufunga kabla huyo mtu hajaja?
Why do we live life
Kwa nini tunaishi maisha
as if we have our own power?
kama vile tuna nguvu zetu sisi wenyewe?
Why do we wake up in the morning as if we have our own strength?
Kwa nini tuamke asubuhi kama vile tumeamka kwa nguvu zetu sisi wenyewe?
And when somebody threatens our strength, we go into hiding and looking for the face of God.
Na mtu akitishia tu nguvu zetu, tunaenda kujificha na kuanza kumtafuta Mungu.
Don't you know that we need God every time?
Je, haujui kwamba tunamhitaji Mungu kila wakati?
Don't you know that we are constantly in warfare every time?
Je, haujui kwamba kila wakati tupo kwenye vita?
Don't you know our way of speaking should be authored by Jesus?
Je, haujui kwamba njia yetu ya kuongea itakuwa iongozwe na Kristo?
Our sitting should be ushered by Jesus.
Na hata kuketi kwetu kuongozwa kwa Roho.
Our standing should be ushered by Jesus.
Hata kusoma kwetu sote tunaongozwa na Roho na Yesu.
Our working should be ushered by Jesus.
Na kazi zetu ziongozwe na Yesu.
Because you cannot defeat this warfare
Maana hauwezi kushinda hii vita
by living life depending on your strength.
kwa kuishi maisha huku ukifuatia nguvu yako.
Everything you do, you have to commit it to the power of Jesus.
Kila kitu unachokifanya inabidi ukikabidhi kwenye nguvu ya Yesu.
When you sit, I commit myself to the power of Jesus.
Unapokuwa unaketi, unasema ninajikabidhi kwenye nguvu ya Mungu.
When I enter my office, I enter my office in the name of Jesus.
Ninapoingia ofisini, ninaingia ofisini kwangu katika nguvu ya Yesu.
When I eat my food, I eat my food in the name of Jesus.
Ninapokula chakula, ninakula chakula changu katika jina la Yesu.
In fact, the Bible says, do all things in the name of who?
Biblia inasema fanya kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
Do all things in the name of?
Fanya kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
But how many of us today are doing everything in the name of Jesus?
Lakini wangapi kati yetu tunafanya hivyo katika jina la Yesu?
When you came in this place and the ushers gave you a seat to sit, did you sit in Jesus' name?
Ulipokuja mahali hapa na mtumishi anapokupa nafasi ya kukaa, je, uliketi katika jina la Yesu?
When somebody brings a good food for you at work,
Au mtu anakuletea kitu kizuri kanisani, je, unasema ninakula chakula hiki katika jina la Yesu?
do you say, I eat this food in Jesus' name? Because it is only unto the name of Jesus that all power and all knees must bow.
Maana ni kwa jina tu la Yesu nguvu zote na kila goti lazima lipigwe.
So if you eat without the name of Jesus, if you move without the name of Jesus, if you talk without the name of Jesus, you are talking by your own power.
Kwa hiyo unapokula bila jina la Yesu, au unatembea bila nguvu ya Yesu, au kuongea bila nguvu ya Yesu, unakuwa unajiongelesha wewe mwenyewe, unakuwa unatembea wewe mwenyewe, unafanya kazi wako wewe mwenyewe.
You are moving by your own power. You are walking by your own power. Even when you receive a call, in your heart say, I receive this call in the name of Jesus.
Hata unapokea simu, sema ninapokea hii simu katika jina la Yesu.
Yes, you can say, my daughter. You can say it.
Unaweza kuenda kusema, endelea kusema napokea.
As you are seated there, you can say, I'm sitting in the name of Jesus.
Unapokuwa umekaa mahali hapo, endelea kusema nimekaa hapa katika jina la Yesu.
As you are listening to the message, you can say, I'm listening this message in the name of Jesus.
Unapoendelea kusikiliza mtumishi anapohubiri, sema nasikiliza katika jina la Yesu.
Once you enter your car, enter your car in the name of Jesus.
Unaingia kwenye gari, sema naingia kwenye gari katika jina la Yesu.
Once you drive, say, I'm driving in the name of Jesus.
Unaendesha, sema naendesha katika jina la Yesu.
Once you give somebody a handshake, in your heart, say, I'm giving my handshake in the name of Jesus.
Mtu anakusalimia, unasema nakusalimia katika jina la Yesu.
Because we are constant in warfare.
Maana kila wakati tuko kwenye vita.
We are constantly in a battle zone.
Kila wakati tuko kwenye vita.
And let me tell you something. You don't have time to sit in your room and say, in the name of Jesus. You don't have that time.
Unakuwa hauna huo muda wa kukaa kwenye chumba chako na kusema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
If you close yourself and not go to work because of prayer, your boss will fire you.
Unapokuwa umejifungia chumbani kwako na bila kwenda kazini, bosi wako atakufukuza kazi.
This is why God gave us a spirit.
Ndio maana Mungu akatupa roho.
Use your spirit.
Tumia roho yako.
Use your spirit.
Tumia roho yako.
Don't always be in the name of Jesus and make noises to people.
Kila wakati usiseme kwa nguvu kwamba katika jina la Yesu ukapiga watu makelele.
Use your spirit.
Tumia roho yako.
The minute I entered here, I just stepped, I said, I'm entering in the name of Jesus.
Nilipoingia mahali hapa, nilipokuwa naingia nikasema naingia mahali hapa katika jina la Yesu.
But did you see that?
Je, ulikiona?
Did you know that I say that?
Je, ulijua nimesema hivyo?
The minute I entered here, this is church, right?
Nilipoingia tu wakati huo. Hapa ni kanisani, si ndio?
This is a holy place, right?
Hii ni sehemu takatifu, si ndio?
I'm supposed to enter and be like, this is a holy place.
Nitakuwa niingie hapa na kusema je,
There's nothing. But the minute I enter there, my spirit,
lakini nilipoingia tu mahali hapa,
because it has been a habit for me.
maana kama ingekuwa kama maana imekuwa kama ni tabia kwangu.
The minute I just step in my spirit, I have in the name of Jesus.
Nilipoingia tu nimesema katika jina la Yesu.
Automatically.
Imeshakuwa hivyo automatically.
Your heart should always be sensitive with the warfare.
Moyo wako wakati wote nitakuwa uwe unatambua vita
Always.
kila wakati.
This is why today you receive this prayer bracelet.
Ndio maana siku ya leo utapokea hizi bracelet za maombi.
You can see there, they are arranged for you for free.
Mnaona zimepangwa hapa kwa ajili yenu nyie bure kabisa,
So that you may begin to build your spirits.
ili uanze kuitengeneza roho yako.
Don't build your outside in the name of Jesus. It's good when you do that in the church.
Usitengeneze huku nje tu ukasema katika jina la Yesu,
But your spirit have to be built in prayer all times.
lakini roho yako inabidi itengenezwe kwenye maombi kila wakati,
Because the battle is 24 hours.
maana vita ni kwa masaa 24.
How will you be ready?
Je, utakuwa tayari vipi?
How will you be alert if you do not train your spirit
Utakuwa umetambuaje kama haujafundisha hivi roho yako kuomba kila wakati?
to pray 24 hours? The good thing about building your spirit into prayer,
Uzuri wa kutengeneza roho yako kwenye maombi, utaona
you will see it. There are times you will not, you will be so tired to pray.
kuna muda utakuwa umechoka sana kuomba, umechoka sana,
Very tired. And something will try to attack you before you know.
kitu kitaanza
Jesus has come out of your mouth.
kukudhuru, kabla tu hujajitambua utasema Yesu,
But you look around. I've not been praying.
lakini ukasema mbona sijaomba,
Where did this Jesus come from?
Yesu huyu ametokea wapi?
But now, let something fall even from down to here, even a small leaf.
Lakini sasa hivi
You hear, Mama! A lot will say that.
kitu kidondoke tu hapa chini, utasema mama, akasema mama.
Some of you speak your own language, vernacular, you speak your own tribe language, which we don't even understand.
Wengine mtaongea hata kwa kilugha chenu huko cha iko kilugha chenu.
You hear that, Mama!
Utasema mama.
You're asking, since when Mama is the name above all names?
Ndipo naanza kujiuliza hivi kuanzia lini jina la mama ni kubwa kuliko jina la lile jina la Yesu Kristo?
Tell your neighbor, since when, neighbor? Since when, neighbor, Mama is a name above all names?
Kuanzia lini jina la mama ni kubwa kuliko majina yote ambayo yako jina lote?
But you hear people, Mama!
Lakini utasikia mtu anasema mama.
At least my people, my Catholic deep people, you hear them say, Yes, at least they are good.
Watu wangu wa Kristo wasikia wanasema Yesu na Maria.
Yesu na Maria, yes, they will say that. They will call Jesus The name above all names, and then they'll call his mother.
Watamuita Yesu mwenye jina ambaye ana majina ambaye ni mkuu kuliko yote, afu watamuita mama yake.
Please, you can clap hands for my Catholic people. They are really good. They'll call Jesus the Son, and then they'll say, I'm calling the mother too.
Watamuita Yesu ambaye ni mkuu, afu watamuita tena mama yake.
So they will join it. Yes, na Maria. They are very spiritual.
Kwa wataunganisha Yesu na Maria.
They are very spiritual.
Wako kiroho kabisa.
You don't laugh at them. They are calling the Son and the mother.
Msiwacheke.
It's not a joke.
Wanamuita mwana na mama yake.
It's not a joke.
Sio jambo la mchezo.
They'll say, Yesu na Maria. They know.
Watasema Yesu na Maria.
If Jesus is busy, the mother will call Jesus for me.
Wanajua kama Yesu yuko busy, mama yake atamuita Yesu kwa ajili yangu.
Hello? Yes, they know that.
Wanajua hivyo.
How many hear them all the time? Yesu na Maria.
Wangapi waga wanasikia wanasema Yesu na Maria?
You think it is easy to say that?
Unadhani ni rahisi kusema hivyo?
Jesus is attached to their spirit being.
Yesu anakuwa ameshajiunganisha na roho yao.
You know why?
Kwa sababu gani?
They'll pray rosary all the time.
Kwa sababu wanakuwa wanasali rozari kila wakati.
And once you pray rosary, for those who have pray rosary, you know you'll pray that prayer of Jesus, and then they will repeat it. You know they will repeat it 20 times. How many times do they repeat?
50.
Well, they repeat 50 times. So why would they not say Yesu na Maria when something happens?
Wanakuwa wanasali rozari wakirudia kwa mara 50. Kwa hiyo watajikuta tu tayari wamesharudia.
Are there people who are Catholic like me here? How many times you will repeat? They will say the same prayer.
Watakuwa wanasema maombi hayo hayo kila wakati.
Same prayer. They will repeat it, they will repeat it, they will repeat it.
Sala hiyo hiyo watakuwa wanairudia, wanairudia, wanairudia.
By the time anything touches them, you hear Yesu na Maria.
Kitu kitakapowagusa tu watasema tu Yesu na Maria.
Please clap hands for them.
Wapigie makofi tafadhali.
Eh? You are Catholic people, they are defeating you. Eh? They are winning you in a battle zone.
Wale wanakuaga wanawashinda kwenye vita.
They wake up in the morning, they will repeat that rosary, they will pray.
Ataamka asubuhi atarudia rozari yake, atarudia
The same prayer 20 times. Today, 30 times.
maombi hayo hayo mara 20 au mara 30.
By the time they walk out and something hits,
Lakini watakapoamka afu kitu kikawapiga, utasikia anasema Yesu na Maria.
you hear Yesu na Maria. Naturally from their spirit.
Kutoka tu kwenye moyo wao hivyo hivyo tayari kimeshakaa hivyo.
Because they have been praying.
Kwa sababu wamekuwa wakiomba.
But you now, I wish even I had created a thing to shock you.
Lakini wewe, natamani ningekuwa nimetengeneza kitu cha kukutisha.
Just something to come and shock, so that I may hear everybody respond. I could know where everybody's spirit has been meditating.
Kitu cha kushtua ili niweze kujua kila mtu atakuwa anaongea lugha gani.
And because everybody's meditating on something now.
Maana kila mtu sasa hivi anatafakari jambo fulani.
So some of you, if I touch, hey, my husband.
Mtu mwingine nikimgusa anasema, mume wangu.
I know you have been thinking of your husband.
Najua tu umekuwa ukimgusa, umemtafakari mume wako.
Hey, you will not say husband, you will say Baba Flani.
Mwingine atasema si baba fulani.
Yes. Hey, I know you are here, but your mind is thinking, what is this man doing now? I'm here at night.
Najua uko hapa lakini unakuwa unamwaza mtu mwingine.
And you are here, but I've never given him this freedom. Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
What you are praying and meditating often,
Unapokuwa unaomba na kutafakari kila wakati.
another advantage is when you sleep. You know, when you are asleep, your body is helpless, eh?
Faida nyingine unapokuwa umelala, unajua unapokuwa umelala mwili wako unakuwa hauwezi kujisaidia.
You'll be sleeping and you'll be helpless as you're sleeping.
Unakuwa umelala na mwili wako unakuwa hauwezi kujisaidia unapokuwa umelala.
But before you know, something is happening in your dream.
Lakini kabla hujajua kuna kitu kinatokea kwenye ndoto yako.
You know your spirit does not sleep.
Unajua roho yako huoga hailali.
How many knows their spirit do not sleep? Some of you sleep with your spirit.
Baadhi yenu unajua mnalala na roho zenu.
Once you eat that rice and beans,
Unapokuwa ushakula ule wali maharage,
even your spirit goes to sleep, to deep sleep.
hata roho yako inaenda kwenye usingizi mzito sana.
Eh? Look at your neighbor, say, neighbor, it is you the pastor is talking about.
Mwambie jirani, jirani ni wewe ambaye mtumishi anamwongelea.
At night, you eat food.
Usiku unakula chakula kimoja kizito sana.
Heavy bowl of rice and beans.
Yaani unakula bakuli zima la wali maharage.
My dear, why will they not chase you?
Kwa nini wasikukimbize usiku?
Why will they not chase you? Because you have slept. Everything, your soul is sleeping, your spirit is sleeping, your body is sleeping.
Maana kila kitu kimelala, roho yako imelala, nafsi yako imelala, mwili wako pia umelala.
What? Even if it was me, I would say, look at this.
Hata kama ingekuwa unasema muangalie huyu.
Finishing the whole hot pot of rice and beans.
Amemaliza bakuli lote la maharage, wali na maharage.
You are sleeping. Some of even your mouth is open. You are not even aware that your mouth is open.
Wengine hata wanaacha mdomo wazi. Hata hujui kama mdomo umeacha wazi.
And I'm like, Jesus.
Alafu unakuwa unashangaa Yesu.
When you are saying, Kesheni mkiomba, whom were you talking to?
Ulipokuwa unasema hebu kesheni mkiomba, ulikuwa unaongea na nani Yesu?
These people. Your husband will close your mouth
Hawa watu. Inabidi mume wako sasa kufunge mdomo.
once you are asleep. And then morning, Mama Nanili, please, are you okay?
Unapokuwa umelala.
You are opening your mouth.
Mpaka inabidi mume wako akuuliza kwamba mama nani, mbona mdomo uko wazi? Hebu umelala kweli?
If you are not just sensitive that your mouth is open while you are sleeping, my dear, will you be sensitive once they come into your room?
Kama tu hauhisi kiasi hiko. Je, utaweza kugundua utakapokuwa umekuja chumbani kwako?
Will you know even when They begin to take you to go and dig and dig. And will you know?
Watakapokuwa wanakuchukua uende ukalime, je, utaweza kutambua?
And then they do that.
Alafu watakufanyia hivyo.
And then they clean that memory.
Alafu wanafuta ule
Because they know that beans is about to finish. They return you back.
Wakishakufanyia hivyo wanafuta ule kumbukumbu, alafu wanakurudisha.
And then once you wake up, please wake up, it is time for work.
Unapokuwa umeamka
Hey,
unasema ni muda sana kazi, unasema mgongo wangu, miguu, mikono.
my back, my legs, my hands. You look at your husband.
Unamwangalia mume wako.
What have I been doing? Why am I so tired?
Kwani mbona nimechoka sana, nimekuwa nikifanya nini?
Your husband says, you are tired while you have been sleeping. I had to close your mouth.
Mume wako anakuwa anakuambia nini, umekuwa umelala mpaka nikakufumba mdomo.
You slept earlier than anybody.
Umelala mapema kuliko mtu yeyote.
You say, but I'm tired.
Unasema lakini nimechoka sana.
And your husband said, with that rice and beans you are eating.
Mume wako atakwambia wewe jana umekula nini usiku?
I didn't. It is not even the rice.
Umekula ugali maharage.
They came, they saw you. You slept everything. Your body slept, your spirit slept. They took you, said, okay, let's go and work.
Sio wali maharage, ni wewe tu ulilala, mwili wako ukalala, roho yako ikalala, kwa hiyo akaja kuchukua usiku kwenda kufanyisha makazi huko.
You can sleep in the body, but let your spirit not be asleep.
Unaweza ukalala kimwili, lakini roho yako isiwe imelala, iwe macho.
I repeat that again. You can sleep in the body, but let not your spirit be sleeping.
Unaweza ukawa umelala kimwili, lakini usiiache roho yako ikalala.
And by the grace of this prayer bracelet,
Na kwa neema ya hizi bracelet za maombi, unaweza ukaendelea kuifanya roho yako ikawa macho wakati umelala.
you can keep your spirit awake while you're sleeping. I want one of the person that had this prayer bracelet last year. Tell us how.
Nataka mtu ambaye alikuwa nayo kama hii ya mwaka jana, ulikuwa unaifanyaje roho yako ikawa macho wakati umelala?
Anyone who had this prayer bracelet, how do you keep your spirit awake by this prayer bracelet while you're sleeping? Somebody who had this.
Mtu ambaye alikuwa ashai kuimiliki kama hii ile ya zamani.
Because of time, I'll tell you.
Kwa sababu ya muda nitawaambia.
Once you go to your bed, you want to look at Instagram and sleep.
Unapokuwa umeenda kitandani, unataka utizame Instagram, Facebook afu ulale.
You'll be surprised. We like gossip more than our spiritual warfare.
Utashangaa utaenda kulala kuliko vita vyetu tunavyokuwa tunafanya.
But you're looking at your Instagram so that you may pass time and sleep.
Lakini unashangaa Instagram yako ili uweze kupitisha muda afu ulale.
But now you have prayer bracelets.
Lakini sasa hivi una bracelet ya maombi.
You can begin to pray without disturbing anyone.
Unaweza ukaanza kuomba bila kumsumbua mtu yeyote yule.
You are not in the name of Jesus.
Au useme hata katika jina la Yesu.
You are in your heart praying.
Wewe ni kwenye moyo wako tu unaomba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you for this day.
Asante kwa hii siku.
Thank you for your blessing.
Asante kwa baraka zako.
As you are praying, you will notice something.
Unapokuwa unaomba, utatambua kuna jambo.
You are not going to sleep the way you normally sleep.
Utakuwa haulali siku zote kama unavyolala siku zote.
Once you well, that sleep of leaving your mouth open will not happen eventually.
Ule mdomo ule usingizi wa kuacha mdomo wazi hautakuja.
Because once you begin to pray, it's like fire begin to flow in your spirit.
Maana utakapokuwa umeanza kuomba, ni kama vile moto unakuwa umeanza kuchochea kwenye roho yako.
How many have been experiencing? You go to your bed, you want to sleep. The minute you touch prayer bracelet, that sleep is a bit delayed.
Unakuwa unataka kulala, lakini unapokuwa umegusa tu bracelet yako ya maombi, ule usingizi wako unacheleweshwa.
No matter how tired you are, you can be very tired.
Haijalishi umechoka kiasi gani.
The minute you begin to pray, you realize your body and spirit begin to wrestle.
Utakapoanza tu kuomba, unashangaa mwili wako na roho yako inaanza kupambana.
You don't stop.
Alafu hauachi.
You continue until when the spirit tells the body when to sleep.
Unaendelea hivyo hivyo mpaka roho itakapokuambia muda wa kulala ni muda wa kulala sasa.
And when the spirit tells the body to sleep,
Na roho inapomwambia mwili lala, mwili wako utapumzika, lakini roho yako itaendelea kushinda.
your body will rest, but your spirit will be winning warfare for you. I say your body will rest, but your spirit will be winning warfare for you.
Mwili wako utalala, lakini roho yako itaendelea kukushindia vita.
It is like anointing your spirit to fight for you in your sleep, to connect yourself to God in your sleep, to connect yourself to the name of Jesus in your sleep.
Ni kama vile unaipaka mafuta roho yako kukupigania unapokuwa umelala, kujiunganisha na Mungu unapokuwa umelala, kujiunganisha na jina la Yesu unapokuwa umelala.
And once you are resting, your spirit will be at work.
Na unapokuwa umepumzika, roho yako inakuwa iko kazini.
You see that?
Unaona hivyo?
That does not take a magic science.
Hiyo haifanyi wewe uchukue miujiza ya kisayansi.
It just takes revelation
Ni maono
and understanding.
na uelewa.
Don't because of rice and beans.
Kwa sababu tu ya wali maharage.
Don't let rice and beans decide to you when to sleep, my dear.
Usikubali wali maharage kukufanye kukuambia ulale saa ngapi.
The day you take rice and beans and let it say, let me eat that so I may go and lay down. My dear,
Ile siku unapokuambia wali maharage, anapokuambia hebu tule wali maharage afu ukwambia ukalale saa ngapi, roho yako inalala na wewe.
your spirit is sleeping with you. It's not activated. It's not connected.
Inakuwa haiko hai wala haiko macho.
Why will snakes not come for you?
Kwa nini nyoka wasikufuate usingizini?
Why will spiritual husband not tamper with you?
Kwa nini mume wa kiroho asikufuate usingizini?
But now you have prayer bracelet. You receive prayer bracelet so that you may keep your spirit on fire
Lakini sasa hivi una bracelet ya maombi ili uendelee kuifanya roho yako iwe kwenye moto Kama unapokuwa unalala, unapokuwa unalala, unapoendelea kulala.
as you are sleeping. As you are sleeping. As you are sleeping. You don't be surprised. Those people, when they come this time, you will see them. You are sleeping.
Usishangae wakati utakapokuwa unalala, wale watu wanaokujaga unawaona.
But it's as if it is live.
Ni kama vile unawaona kabisa hivi.
It's as if you can see them.
Ni kama vile unaweza kuwaona.
Don't be surprised. You'll be talking to God in the dream.
Usishangae unaanza kuongea na Mungu kwenye ndoto.
Don't be surprised. You'll be receiving revelations in the dream.
Usishangae unaanza kupokea maono kwenye ndoto.
Don't be surprised. You'll be vomiting in the dream.
Usishangae utaanza kutapika kwenye ndoto.
Don't be surprised. You'll see yourself coming out of cages in the dream.
Usishangae unakuwa unajiona unatoka kwenye vifungo ukiwa ndotoni.
Don't sleep with your spirit.
Usilale na roho yako.
Tell your neighbor, don't sleep with your spirit.
Mwambie jirani, jirani, usilale na roho yako.
Your body needs rest, but your spirit is working 24 hours.
Mwili wako unahitaji pumziko, lakini roho yako inatakiwa ifanye kazi masaa 24.
You can be working with your body, but praying with your spirit.
Unaweza kuwa unafanya kazi na mwili wako, lakini unaomba na roho yako.
You can be driving by your body, but praying in your spirit.
Unaweza kuwa unaendesha gari na mwili wako, lakini unaomba na roho yako.
You can be in a meeting with your body, but praying in your spirit.
Unaweza kuwa kwenye kikao na mwili wako, lakini unaomba na roho yako, kwa sababu
Because we are in warfare 24/7.
tupo kwenye vita masaa 24.
Come put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Please bring them in front.
Naomba uwalete hapa mbele.
Hallelujah.
Amen.
How many are blessed by the revelation?
Wangapi wamebarikiwa na haya maono?
How many are blessed by the revelation?
Wangapi wamebarikiwa na maono?
How many they are ready to put their spirits by prayer?
Wangapi mnataka muende
Eh? You are driving your car as if you are driving a tractor.
unaendesha gari kama vile unapanda kama vile unaendesha gari.
Your mind is on the car, your body is in the car, your spirit is in the car.
Akili yako kwenye gari, mwili wako kwenye gari, roho yako ipo kwenye gari.
Me, there are times I will be praying in my car.
Kuna wakati waga naomba kwenye gari yangu.
Maybe I'm going to work, I'm driving.
Naenda kazini nakuwa naomba.
Normally, I put worship music in my car, especially in the morning.
Waga naweka wimbo wa kuabudu. Sasa asubuhi napokuwa nimeweka hizo nyimbo,
Once I keep those songs, because I cannot meditate by this as I'm driving.
maana siwezi kuenda kutafakari ninapokuwa naendesha.
I'll begin to pray because I'm myself in the car, so I can pray.
Maana nipo mwenyewe kwenye gari nakuwa naendelea kuomba.
Before you know it, my spirit is carried in the presence of God.
Kabla sijajua, roho yangu ishabebwa na uwepo wa Mungu.
Martha, check on these mics. My spirit is carried by the presence of God.
Roho yangu inakuwa ishabebwa kwenye uwepo wa Mungu.
I'll be driving, you'll think I'm there.
Nakuwa naendesha, nadhani kama vile naendesha, unadhani akili yangu iko hapo, lakini kabla sijajua tayari nishafika kazini.
You think my mind is there. Before I know it, I'm already at work. Then I begin to look, how did I come all this way?
Naanza kushangaa, nimefikaje hadi mpaka hapa?
My mind was, I was praying.
Akili yangu ilikuwa inaomba, nilikuwa naomba.
I'm looking, I'm driving, but my spirit is in prayer.
Naangalia jinsi ninavyoendesha gari, lakini roho yangu inaomba.
And there are times I feel like I've arrived to work too early.
Na wakati mwingine nakuwa nadhani, mbona nimewahi sana kazini?
Because I don't want to leave that connection that I have.
Maana sitaki kuondoka na ule muunganiko niliokuwa nao.
There are times I'll be driving. I remember, I don't know, it was 2 days.
Siku mbili zilizopita nilikuwa naendesha gari.
Somebody closed in a car in front of me.
Mtu akaleta gari mbele yangu.
And I was already carried in prayer.
Tayari nilikuwa nishabeba kwenye maombi.
I did not know what happened. I found myself touching a brake.
Nilikuwa sijajua kitu gani kimetokea, nikajikuta nishashika breki.
Naturally, I did not think about it.
Sikuwaza hata sikuweza kutafakari juu yake.
Our cars were like this.
Magari yalikuwa nusu hivi yagusane.
This person look at me, like, I'm sorry.
Mtu akanitazama akaniambia nisamehe.
But for me, how did I know that I have to put a brake?
Nikajua nimewezaje kujua kama nitakuwa nishike breki.
I wasn't thinking about it.
Na wala hata nilikuwa siwazi.
That is what happens when your spirit is carried in the presence of God.
Hiko ndio kinachotokea kama vile roho yako ikiwa iko active.
The angels will drive your car.
Malaika wataendesha na wewe gari.
The Spirit of God will speak for you.
Roho ya Mungu ataongea na wewe.
The Spirit of God will go before you.
Roho wa Mungu ataenda mbele yako.
They'll tell you when to turn. They'll tell you where to drive.
Atakwambia muda gani ugeuke. Atakwambia muda gani uendeshe gari.
They'll tell you when to pause.
Muda gani usimame.
They'll tell you when to wake up.
Muda gani uamke.
Let me tell you another miracle.
Ngoja niwaambie muujiza mwingine.
Sometimes you guys sleep
Wakati mwingine nyewe watu mnalala kwa sababu ya wali maharage, unasema nitaamka asubuhi kuomba.
because of rice and beans. You say, I wake up in the morning. Well, you don't know that night they plan a battle for you, a very serious one.
Wakati haujui huo usiku umekuwekea vita kimoja kikubwa sana.
All over nowhere, you wake up in the middle of night.
Katikati ya usiku unajikuta ushaamka.
Some of you begin to say, why did I wake up?
Mwingine anasema hivi, kwa nini nimeamka sasa hivi?
How many are always mad when they wake up? They are sleep cards.
Watu wengine waga wanakasirika wakiamka usiku.
Why you don't know?
Unakuwa hujui, sio wewe uliamka,
It is not you that woke up. It is the Spirit of God inside you that woke up. And immediately you find your prayer bracelet, whatever it is, on your bed.
ni roho ya Mungu ndani yako ndio imeamka. Na wakati huo unaanza kutafuta maombi unaanza kuomba, unasema katika jina la Yesu ninaachilia moto kwenye hii sehemu, ninaachilia vita kwenye hii sehemu, ninaachilia malaika mahali hapa.
You begin to say, I'm releasing fire in this place. I'm releasing warfare in this place. I'm releasing angels in this place. I'm telling you before you know it, they'll say, we back up.
Kabla hujajua unasema tunarudi nyuma.
Take your sleep back.
Endelea kulala.
Continue sleeping.
Endelea kulala.
That has been the testimony of my life.
Hiyo ndio imekuwa shuhuda kwenye maisha yangu.
Ask my children who have had the opportunity to sleep with me one bed.
Uliza watoto wangu ambao wamekuwa wakilala na mimi, watakwambia
They will tell you, a nightmare, I will wake up.
usiku na ndoto mbaya ni mbaya.
Because I know I'm a spiritual person.
Kwa sababu najua ni mtu wa kiroho,
This is the thing you need to know. You also need to believe to know that you're a spiritual person.
inabidi ujitambue.
Vanish out of your life in the name of Jesus.
Vitaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
As you shall be receiving and partaking of this anointing sticker.
Utakapokuwa unazipokea hizi bracelet za maombi, kama kuna roho yoyote kwenye maisha yako, kutoka kwenye upande wa mama yako, upande wa baba yako, kwenye maisha yako ya dhambi, popote pale
If there is any spirit in your life, from your father's side, from your mother's side, from your sinful life, anywhere it comes from, there is anointing that breaks every yoke.
kuna upako unaovunja kila ngome.
The Lord instructed me this anointing sticker
Bwana alinielekeza hizi stika za maombi ambazo nitawapa,
that I will give it to you. They will break that spirit in your life, in your business, in your marriage, in your finances, in your salvation, in your relationship.
zitavunja hiyo roho kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye fedha zako, kwenye wokovu wako, kwenye mahusiano yako, itavunjiwa katika jina la Yesu.
It will be broken in the name of Jesus. And you will testify of the Lord.
Na
You will testify of the fruitfulness of God.
utashuhudia matunda ya Mungu.
I say this sticker will command fruits upon your life.
Nasema hii stika itaamuru matunda kuzaa matunda.
Will command fruits upon your life.
Itaamuru kuzaa matunda kwenye maisha yako.
Every part of your life that was in bondage, every part of your business that was in bondage, it will command fruits to come forth.
Kila sehemu ya maisha yako ambayo kwenye vifungo, sehemu ya biashara yako ambayo kwenye vifungo, itaamuru maisha yazae, itaamuru uzae matunda.
It will command fruits to come forth. And this is the promise of God.
Na hiyo ndio ahadi ya Mungu.
So begin to prepare your heart.
Kwa anza kuandaa moyo wako.
Begin to prepare your heart.
Anza kuandaa moyo wako.
Viewers that are watching us,
Watazamaji mnaotutazama,
we know that you're with us.
tunajua mpo nasi.
We know that you wish you are with us.
Najua unatamani mngekuwa mpo pamoja nasi.
What can we say?
Tuseme nini?
Your time too will come.
Muda wako pia utafika.
If you desire this anointing sticker,
Kama unatamani upate hizi stika za maombi,
you send us a message.
tutumie ujumbe, tutumie email,
You send us an email. Whatever part of the world you are.
popote duniani pale ulipo,
And we will find a way as the Lord directs to send it to you.
na tutatafuta njia kama Bwana atakavyoagiza kutukutumie.
The rest of us, let us prepare ourselves.
Tuanze kuandaa moyo wetu.
I hear a sound
Try to collect it again.
in my grudge before
Mama, jaribu kuishika hiyo stika tena.
Try to collect it again.
Jaribu kuikusanya tena.
Try.
so that you
Jaribu tena.
Stand up, stand up. Try to
break through.
Simama, simama ujaribu kuishika tena.
Leave her. There's something she's going through. Yes, continue.
I'll bring my grief before of the Lamb, so that you can break through.
Ushers, be very careful with people. Ushers, ushers.
I'll bring my grudge before the blood of,
I hope you can see. There is nobody that is moving Mama.
Natumaini unaona hakuna anayemshika mama.
so that you can break through me.
If there is a spirit of, this is what the anointing is fighting right now.
Kama kuna roho yoyote ambayo sio ya Mungu, huo upako unapigana nayo sasa.
I'll bring my grief before the blood of the Lamb, so that you can break through me.
Ushers, stand behind Mama.
Simama nyuma ya mama.
I'll bring my grudge before the blood of the Lamb, so that you can break through me.
You see? On the outside, you are seeing it is a sticker. Please, camera, record this so that when I'm talking, reduce the volume so that people may hear me. On the outside, you are seeing it as a sticker.
Father, here I am today, bringing my grief before you, Lord.
Kwa nje unaona kama ni stika.
Yes, Mama.
Oh, Lord,
Come and collect it in this one
Njoo ukusanye na hii
for your business or your work.
kwa ajili ya biashara yako na kazi yako.
so Spirit, break through.
Ushers.
Spirit, break through.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can continue.
Unaweza ukaendelea studio.
Give Mama a seat with the stickers.
Mpe mama akae na stika yake.
If she has already said she should go this side, these people should come this side.
Hawa watu wa upande huu inabidi waende upande wa kule.
The one who has already received.
Ukishapokea unarudi huku.
Yes, please let us do that.
Nyie ambao mjapokea mrudi upande wa kule. Mama, kama unaposhika hizo stika zako endelea kusali moyoni mwako.
To pray with them. Continue to pray with them.
Endelea kusali nazo moyoni.
Daniel, be very careful with my people.
Yes, next.
Anayefuata.
Ushers. Leave her, leave her, leave her. Just leave her. Come, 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 come. Come and collect another one. Stand there. See that? Just stand. What? Studio. What is moving you?
Kitu gani kinakusogeza?
What is moving you?
Kitu gani kinakusogeza?
You don't understand.
Hauelewi.
You have just touched it, something is moving you.
Umeshika tu kitu kinakusogeza.
Just come here. That thing must go. Stand.
Hicho kitu lazima kitoke.
Your heart is racing. Why?
Moyo wako unasumbuka kwa nini?
You see? What are you feeling?
Kitu gani unahisi?
But you are finding yourself, you are moving.
Lakini unajikuta unajisogea, unasogea, unasogezwa.
Go with your stickers.
Unaenda na stika zako.
God loves you.
Mungu anakupenda.
You keep them. Studio can continue. Go, Mama. Continue praying. Continue praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Please, I want you to see what is happening after she has received.
Nataka uone kinachoendelea baada ya kupokea stika zake.
I want you to see what is happening.
Nataka uone kinachoendelea.
This mama was sitting, she was well.
Huyu mama alikuwa amekaa,
Nobody's touching her, nobody's moving anything.
hakuna anayemshika, hakuna anayesogeza chochote, nani, hakuna aliyemshika.
Nobody has laid hands. Studio, continue. The deliverance is taking itself. The Holy Spirit is delivering himself.
Ufunguliwaji unaendelea wenyewe. Roho Mtakatifu anafungua watu mwenyewe
It's not a normal thing that you are holding.
ili uweze ukaona sio kitu cha kawaida kinachoendelea.
I want camera to see what is happening here to the lady.
Nataka uone kinachoendelea kwa huyu binti hapa.
I want you to see what is happening.
Nataka uone kinachoendelea.
Help us stand up. Help us stand up.
Msaidie asimame.
Look at that.
Angalia hiyo.
Viewers that are watching us, I hope you can see.
Watazamaji mnaoangalia, natamani muone.
If you have received your stickers, keep them very well, continue praying.
Kama umepokea stika zako, endelea kuomba nazo.
Deliverance is going on.
Uponyaji unaendelea, kufunguliwa kunaendelea.
Deliverance is going on.
Kufunguliwa kunaendelea.
Please talk to the viewers, speak to the viewers.
Watazamaji mnaotuangalia,
Help us stand up, help us stand up. Take her to her seat.
unaweza ukajiunganisha nasi kwa sababu Roho Mtakatifu hazuiliwi kwa umbali. Na mliopokea stika zenu mnaweza mkaendelea kusali nazo. Weka tamanio lako kwenye upako. Put your request on the anointing.
Please hurry up, hurry up.
Bring my sin before the blood of the Lamb, so that you can
Please, Mama has finished there.
How are you feeling?
Mama, unajisikiaje?
Hold the mic for her. What happened to you, Mama?
Mshikie mic. Kitu gani kimekutokea?
Please leave Mama now. Leave her. Let her have a rest. She will come with a testimony.
Atarudi na ushuhuda wake.
Gertrude, come. Daniel will heal us.
Ukishapokea stika yako endelea kuomba. Weka lile tamanio lako ulilokuwa unamwomba nalo Mungu.
Please, look at her.
Weka tamanio lako ulilokuwa unamwomba nalo Mungu.
Please. There's something that is going on in her.
Kuna kitu kinaendelea kwake.
Help her stand up.
Msaidie asimame.
I want to believe everybody has partaken the sticker. Help her to get a seat.
Nataka kuamini kama kila mmoja
She's still continuing to pray. She's still praying. Help her to sit.
msaidie aketi.
Viewers that are watching us, this, pick up any color you want.
Watazamaji mnaotuangalia, unaondoka. Chagua rangi yoyote unayoipenda.
Okay, you go. Ushers, please, if somebody takes, goes this way. Please arrange them. One should be arranging people this way.
Mmoja anabidi awapange watu, anaipokea anakuja upande huku na mwingine anatokea upande huu.
Yes, come, come, come.
Mnaweza mkaja mwanze pangeni watu waje.
Make others stand because of time.
Watu wafanye watu wengine wasimame kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda.
Because of time, because of time. Pick any color you want. Any color. Take your time to pick your color.
Kila rangi yoyote, chukua muda wako kuchagua rangi unayoitaka.
Try your first bracelet. Make sure it fits. If it doesn't fit you, so that you can exchange.
Jaribu hiyo bracelet, hakikisha imekukaa vizuri.
Any color. Is this the color you want, Mama? Hiyo ndo color unaitaka? Okay, fine. Pick up any color you want.
Chagua rangi yoyote unayoitaka.
Chagua rangi yoyote.
Unaweza umechagua, umeivaa.
Pick up your color.
Chagua rangi yako.
Pick up, chagua rangi yoyote. Pick up any color you want. Try your faith bracelet.
Chagua bracelet yako.
Try your faith bracelet. If it doesn't fit you, you give the usher to come and exchange it for you.
Kama haijakutosha unaweza kumpa mhudumu yoyote akaja kukubadilishia.
Hurry up, hurry up. Pick up your faith bracelet. Pick up, pick up, pick up, pick up your bracelet. Try your bracelet. Take people as they are trying their bracelet.
So Spirit, pray through me. Spirit, pray through me.
If it is not fitting you, if it is not fitting you, you come and exchange. Put it in the same paper you found.
Kama haijakutosha unaweza ukairudisha, weka kwenye karatasi ulioitoa.
Those who are wives, how many are wives here?
Wangapi ni wake hapa?
You know you are married, you are here. Please raise up your hand.
Kama unajua wewe umeolewa na uko hapa, nyosha mkono wako.
Come, wives only, come and collect for your husband.
Wake tu njoo mchukue za Mungu za waume zenu.
First bracelet for your husband. Come and pick first bracelets that for your husband.
Njoo uchukue kwa ajili ya mume wako.
Any color you think it will be good for him. Your husband, pink. Or you want that for you?
Ya mume wako tu.
Color gani itamfaa baba? Angalia color ambayo itamfaa na size. Okay, collect. Collect. Those who are wives, come and collect for your husband.
Nyie ambao ni wake njoo mchukue mume kwa ajili ya mume zenu.
Married and those whose wedding is until June.
Wale ambao ndoa zao bado mpaka mwezi wa 6 njoo mchukue kwa ajili ya mume zenu.
Okay. Fine. You go and teach your husbands how to pray, eh? Wives, you go and tell Papa it's not a decoration, eh? Sometimes he has to learn how to pray.
Umwambie mume wako kwamba hii sio mapambo.
You say your husband is stubborn, is what? This prayer bracelet will help him.
Unasema ni mkorofi sijui nini, hii prayer bracelet mfundishe jinsi ya kuitumia.
Are you hearing that? This prayer bracelet will begin to, your husband will begin to look at you, hey, wife, I don't know what is happening to me. Pray. And let me see how you're praying where you are. So I want to caution you something. This cross is looking like good gold, eh?
Huu msalaba unaonekana kama kitu kizuri sana.
It will turn to this color.
Utageuka kuwa rangi fulani, rangi kama ya kopa hivi, usishangae.
Copper color. Don't worry, eh? Yes. We'll get there. One day we'll have real gold.
Siku moja tutakuwa tumepata nzuri kabisa.
So once it turns, don't mind. It will become copper.
Ikigeuka kuwa mbaya usishangae.
Once that God is rich, don't worry. But there are those who have taken silver cross, no problem.
Lakini kuna wale ambao wamechukua misalaba ya silver, msio na wasiwasi.
Yes. I want to believe I'm walking in the midst of blessed people.
Natamani nijue mnatembea katikati ya watu waliobarikiwa.
There are people, we still have, are there people who are ready to purchase t-shirts today, like the one I'm wearing?
Kuna watu ambao wako tayari kununua matisheti kama mimi leo nilovaa hili
A t-shirt of fruitfulness?
tisheti la kuzaa matunda.
Yeah, no, don't remove all, just show.
Nyosha.
Please, evangelist, show. So these t-shirts are available, but this one are not for free.
Lakini matisheti haya sio ya bure.
It's 30,000 t-shillings.
Moja linauzwa shilingi 30,000.
It's written 2021 fruitfulness.
Limeandikwa mwaka 2000, mwaka wa kuzaa matunda 2020.
Another evangelist should hold this white one and show.
Mmoja aje kushika hii nyeupe hapa.
Martha, come here. Yes. So they come in three colors.
Zimekuja kwa rangi tatu.
If you want anyone, it is 30,000.
Kama unataka aina yoyote, rangi yoyote, hapa ni shilingi 30,000.
You can raise your hand and evangelist will sort out your size
Unaweza ukanyosha mkono, mwinjilisti atatafuta size yako ni ngapi na rangi yako atakupatia.
and your color. Whenever you want to come to church, you can wear them. It's very good material.
Muda wote unapohitaji, wakati wote unapohitaji, unaweza ukaja nayo hata kanisani.
Okay?
Ni material moja nzuri sana.
Please go and see Mama Evangelist.
Mwinjilisti, naomba umfuate mama.
Thank you. Listen to Mama. Hurry up. Put them in a paper. You will see an evangelist.
Utamuona mwinjilisti hapo.
Hold them well. Which one? So you want like mine? Okay, bring to her.
Rangi nyingine zote nyekundu.
All red color. Nyekundu zote. Mama does not want to play. Please, evangelist, collect. Jesus.
Thank you, Jesus.
Good is not enough, the best is yet.
Mazuri bado yanaendelea kuja.
Good is not enough, the best is yet.
Mazuri yani bado mazuri hayatoshi, makubwa zaidi yanaendelea kuja.
Let us continue to pray. Who knows?
Tuendelee kuomba.
Who knows what God will give us next?
Nani anajua kitu gani Mungu atatupa kinachofuata?
Mama, how are you feeling?
Mama, unaendeleaje?
How are you feeling when you are taking the sticker?
Unaendeleaje?
Please come here.
Unaendeleaje ulipokuwa unachukua stika?
Please take your stickers with you. Take your stickers.
Chukua stika zako.
Let us please just hear what happened to Mama before we close up, eh?
Ngoja tusikie kilichotokea kwa mama kabla hatujafunga.
Please sit, please sit, please sit.
Maiki nyingine.
Come and stand here, Mama. Stand here.
Simama hapa.
Mama, we are seeing that you can hold the stickers now.
Mama, tunaona unaweza kushika stika sasa hivi.
Who is going to put the mic to her? Come close to her so that you may interpret. What is wrong with the mics today? They don't want my anointed service.
Maiki nyingine.
You cannot see. You have put it under the t-shirt somewhere. Yes. Martha, come and hold this for Mama. Come and hold the mic for Mama. Grace, come. Why are you seated while you know you are serving in the house of God? You have been sitting the whole time. Are you? I was almost thinking she's one of my people here.
Mama, we have seen you that you could not hold the anointing sticker before.
Mama, tuliona ulikuwa huwezi kushika anointing sticker.
What was happening by the time you were receiving?
Kitu gani kilikuwa kinaendelea ulipokuwa unapokea stika zako muda ule?
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa naumwa ofisini, sijaenda tangia Jumanne.
You were sick since Tuesday.
Yes.
Ulikuwa unaumwa kuanzia Jumanne.
Kwa hiyo tangia Jumanne sijaruka ofisini. Kwa hiyo nilipokuwa nimekuja hapa nilikuwa tumbo linaniuma sana. Wakati nimegusa hii stika naona kama mkono unatetemeka. Naona kama moto yani ukawa kama vile unasambaa kwenye tumbo.
Tumbo.
Basi kinachoendelea hata sijajua.
We saw you started vomiting here.
Tuliona ulianza kutapika hapa.
Lakini tumbo wakati nimeshika tumbo wakati niko hapa tumbo lilikuwa linaniuma. Wakati nimeshika stika niliona ule naona ule.
You began to vomit. So how are you feeling now in your stomach?
Kwa hiyo sasa unajisikiaje kwenye tumbo?
Sasa hivi najisikia vizuri na baada
Can you press your stomach for us?
Unaweza ukagusa tumbo lako?
No pain?
nagusa vizuri.
Hakuna
This is what was
No pain.
maumivu?
making you not go to work.
Kabisa.
Hichi ndio kilichokuwa kinakufanya ushindwe kwenda kazini.
How are you feeling now?
Unajisikiaje sasa?
Sasa hivi najisikia vizuri.
You can go to work tomorrow.
Unaweza ukaenda kazini kesho.
Please clap hands for the Holy Spirit.
Pigie Bwana Yesu makofi.
I want a witness. Who witnessed that you don't go to work? You are there. How many days she could not go to work?
Kuanzia Jumanne alirudi, alienda akarudi asubuhi.
What was she complaining?
Tumbo.
She could not go to work completely. So she was at home until she's coming to the service.
Yes.
But now, no pain.
No pain.
Everything is fine.
Yes, bye.
Sasa hivi hakuna maumivu, kila kitu kiko sawa.
Please clap hands for the Holy Spirit. I think you are hearing. She came here.
Nahisi mnasikia alikuja hapa.
She has not gone to work since Tuesday.
Hajaenda kazini kuanzia Jumanne.
As she's coming here, she's knowing I'm coming to receive a sticker.
Na alipokuwa anakuja hapa anajua anakuja kupokea stika.
We saw her, she began to vomit when we were here.
Tulimwona anaweza kutapika tulipokuwa hapa.
So now that pain is not there.
Kwa hiyo maumivu sasa hivi hayapo tena.
Maumivu hakuna tena.
That which was not, it was really painful that you could not go to work.
Ile ambacho ilikuwa inauma sana hakipo tena.
Kile ambacho yani hakuna tena, kwa sababu nilikuwa na mpaka na usiku sijalala. Nilikuwa nashindwa kulala. Usiku sijalala kabisa, nilikuwa nashindwa.
So at night you could not sleep because of stomach pain.
Na usiku ulikuwa huwezi kulala kwa sababu ya tumbo.
What was it? What was going on in your stomach?
Kitu gani kilikuwa kinaendelea kwenye tumbo?
Mike, please.
Maumivu, nilikuwa nasikia maumivu chini ya kitovu na juu ya kitovu. Nasikia maumivu yani mpaka kuzunguka mgongo wote.
Pain.
Mpaka nashindwa, mpaka natoa machozi.
Last night, you couldn't sleep.
Yes. Yeah.
Oh, it was a spirit of unfruitfulness going on. Please clap hands for the Holy Spirit.
Ilikuwa ni roho ya kutokuzaa matunda ikiendelea.
Now you feel good.
Sasa hivi unajisikia vizuri.
You can eat now.
Unaweza ukalala sasa.
You sleep well.
Utalala vizuri.
Nitalala vizuri.
Let us put our beautiful hands together for Jesus.
Tuweke mikono yetu pamoja kwa jina la Yesu.
Yes. I wanted you just to hear the testimony of Mama so that you may understand why was she vomiting?
Ndio. Nataka tu ulikuwa unataka usikize ushuhuda mama yetu ili uweze ukaelewa kwa nini alikuwa anatapika, kwa nini alikuwa anasema alikuwa hawezi kulala usiku kwa sababu ya maumivu mengi sana tumboni.
Why was she going? She said she could not sleep last night because of so much pain in her stomach. And she began to vomit the minute she received the anointing sticker.
Na akaanza kutapika alipokuwa ameshika tu stika.
And now she's feeling better.
Na sasa hivi anajisikia huru.
We believe, Mama, you're going back to work.
Tunaamini mama unarudi kazini kufanya kazi.
Amen. Yeah, you are going to work. Amen. Let us stand for the grace of God.
Simame kwa ajili ya neema, neema ya Mungu.
Hallelujah. I cover you with the blood of Jesus.
Nafunika kwa damu ya Yesu.
I cover your life with the blood of Jesus.
Nafunika maisha yako kwa damu ya Yesu.
I cover what you have received by the blood of Jesus.
Nafunika kile ulichokipokea kwa damu ya Yesu.
I cover the graces that you have received by the blood of Jesus.
Nafunika neema uliyopokea kwa damu ya Yesu.
I cover the anointing that you have received by the blood of Jesus.
Nafunika upako uliopokea kwa damu ya Yesu.
I cover the car that you're going to use back home by the blood of Jesus.
Nafunika gari unalokwenda kulitumia kwa damu ya Yesu.
I cover every blessings and every goodness of God by the blood of Jesus.
Nafunika kila baraka, kila neema ya Mungu kwa damu ya Yesu.
You shall come forth with a testimony.
Utakuja na ushuhuda.
Your life will not remain the same.
Maisha yako yatabaki kuwa sawa yalivyokuwa.
Your life will begin to bear fruits.
Maisha yako yataanza kuzaa matunda.
Your business will begin to bear fruits.
Biashara yako itaanza kuzaa matunda.
Your family will begin to bear fruits.
Familia yako itaanza kuzaa matunda.
Your marriage will begin to bear fruits.
Ndoa yako itaanza kuzaa matunda.
Your career will begin to bear fruits.
Kazi yako itaanza kuzaa matunda.
Your children will begin to bear fruits.
Watoto wako wataanza kuzaa matunda.
Your relationship will begin to bear fruits.
Mahusiano yako yataanza kuzaa matunda.
Your job, your position will begin to bear fruits.
Kazi yako, unavyomiliki vitaanza kuzaa matunda.
You and your family, you shall be an example in your family.
Wewe na familia yako mtakuwa mfano wa familia zenu.
You shall be an example in your family.
Mtakuwa mfano kwenye familia zenu.
You shall be an example in your streets.
Mtakuwa mfano kwenye mitaa yenu.
You shall be an example in your position.
Mtakuwa mfano kwenye nafasi yako.
You shall be an example.
Mtakuwa mifano.
You shall be the chosen ones in the mighty name of Jesus Christ.
Mtakuwa uliochaguliwa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa na ushirika ukae nasi.
Amen. I want you to go and give your neighbor a hug and say, neighbor, congratulations, you are coming with a testimony in Jesus' name.
Nataka uende ukamkumbatie jirani na umwambie jirani, hongera, unakuja na ushuhuda katika jina la Yesu.
Studio, please continue.
I hear a sound, the rain of abundance. There is a shifting in the atmosphere. Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again. I hear a sound, yeah.
There is a shaking, mighty power of the sovereign God is moving.
The mighty power Every dry bone is rising up again. Every dry bone is rising up again. I hear a sound, yes. The rain of, there is a shifting in the atmosphere.